Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara limeendelea na mbinu mbalimbali za kukabiliana na uhalifu na hadi sasa hali ni shwari. Aidha, elimu ya kupambana na uhalifu kwa wananchi inaendelea kutolewa na mwitikio ni mkubwa kwa wananchi. Hata hivyo, kuna tukio moja la watu 6 kufariki dunia na watano kujeruhiwa baada ya kupigwa na radi. Taarifa tukio ni kwamba mnamo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2023, ilikuwa ni majira ya saa 12 jioni huko kijiji cha Maparagwe katika kata ya Chikukwe wilaya ya Masasi mkoa wa Mtwara, watu 6 walifariki dunia baada ya kupigwa na radi, lakini pia watu 5 walijeruhiwa wakati wakiwa kwenye sherehe ya kumpongeza kijana wao kuhitimu elimu ya kidato cha 4 huko nyumbani kwa Sadiki Makuluano, mkazi wa Kilimahewa. Waliofariki ni hao wafuatao: Patrick Sadiki Maurus, huyu ana umri wa miaka 46. Regina Vincent ana umri wa miaka 55. Zainab Abrahmani ana umri wa miaka 62. Zainabu Musa ana umri wa miaka 44. Na majeruhi katika tukio hilo ni Amina Abdurahmani mwenye umri wa miaka 62, Hamani Fadhili mwenye umri wa miaka 4, John Nguli mwenye umri wa miaka 39, Louis William mwenye umri wa miaka 36, Mzamiru Saidi mwenye umri wa miaka 2. Baada ya tukio hilo, majeruhi walifikishwa katika hospitali ya Mission Ndanda na wanaendelea na matibabu. Na hao marehemu miili yao imefanyiwa uchunguzi wa kitabibu na kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Lakini pia kuna tukio jingine la kujinyonga lililotokea huko kwa Masasi, ambapo taarifa yake ni kwamba mnamo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2022 majira ya saa 12:35 jioni, eneo la Wapi Wapi katika ofisi za chama cha walimu wilaya ya Masasi mkoa wa Mtwara, mtu anaitwa Angelus Mwinyuku mwenye umri wa miaka 46, huyu ni Makonde Muislamu na ni mratibu wa elimu kata ya Matarawe, mkazi wa Jida, alikutwa bafuni akiwa amejinyonga kwa kutumia kamba ya manila ambayo ilikuwa imefungwa kwenye dirisha la bafu la ofisi ya chama cha walimu. Baada ya taarifa hiyo kupokelewa kituo cha polisi Masasi, askari walifika katika eneo kwa uchunguzi zaidi, ambapo mwili wa marehemu ulifanyiwa uchunguzi na daktari na kubaini kuwa chanzo cha kifo hicho ni kukosa hewa baada ya kujifunga kamba shingoni. Sababu hasa ya tukio hili bado haijafahamika na uchunguzi unaendelea. Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara linatoa rai kwa wananchi kuwa makini na kuendelea kuchukua tahadhari hasa kipindi hiki cha mvua kubwa na upepo mkali. Pia wazingatie tahadhari zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini. Aidha, ili kuepuka vitendo vya kujinyonga, wananchi wanapaswa kuwashirikisha watu wa karibu pale wanapopata changamoto za kimaisha.